Yes, mimi naitwa Ana Jose bwana. Pointi ya msingi kabisa ambayo unataka kuifanya wewe ni kuhakikisha kwamba tayari umesubscribe katika hii YouTube channel yetu, ambapo uligusa hilo neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na habari zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Bwana, sasa unaambiwa tangu jana kumekuwa kuna clip ambayo inasambaa ambayo inasikika, anasikika mrembo Sara, mrembo wa kwake yeye Harmonize ambaye ni mke halali huyu, kwa sababu na ndoa tayari ilishafungwa. Tunakumbuka vizuri kipindi ambacho Harmonize alikuwa ndo anaondoka ondoka ndani ya record label ya WCB. Moja ya vitu ambavyo vikubwa aliwahi kuvifanya ni kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu huyo Sara. Tunakumbuka Harmonize alivyotoka kwenye mahusiano yake na Wolper Stylish, akaweza kuingia kwenye mahusiano na Sara ambaye ni mzungu huyo Muitaliano. Umeona bwana. Sasa kuna clip ambayo inasambaa inaonekana kwamba Sara akiwa anamtimua Nicole video vixen, huyu mwanadada mlimbwende ambaye ameonekana kwenye video ya Harmonize ambayo inafahamika kama Bedroom. Sasa hiyo video clip iliyokuwa inasambaa mitandaoni, inasikika sauti ya Sara akiwa kama anamfokea vile kwa Nicole, ni kama amemfumania Nicole akiwa na Harmonize, kwa sababu hiyo clip, mchukua clip anaonekana yuko nje ya nyumba, then ndani kuna timbwili ambalo linaendelea. Lakini pia ipo clip nyingine ambayo inamuonesha Nicole akiwa yupo kwenye gari, I mean Sara akiwa yupo kwenye gari akiwa anaelekea kama kwa Nicole, akiwa anatukana, akiwa anaongea maneno fulani ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba anamdiss Nicole. Umeona bwana. Kwa hivyo kuna utata mkubwa ambao umekuwa ukiendelea katika stori hii, ni kwamba inasemekana stori za wambea wanasema kwamba Harmonize yuko na Nicole kwa takriban wiki nzima hivi sasa, na unaambiwa kwamba mambo yamekuwa ni magumu sasa hivi kwa sababu Nicole ni kama amemshikilia vile Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Sara taarifa zimeweza kumfikia na akaamua kwenda huko nyumbani kwake, I mean, ambapo walikuwa Harmonize pamoja na Nicole wakila bata na vitu kama hivyo. Hizo ni taarifa za wambea, lakini kitu ambacho kinaashiria kwamba huenda ni kweli kuna ugomvi au kuna vuguvugu ambalo liko chini hapa kati ya Harmonize na mkewe Sara ni kule Instagram. Unaambiwa sasa hivi kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize ukienda, ambayo ina followers zaidi ya milioni 1, tayari mwanadada Sara amemunfollow kwa Harmonize. Umeona bwana, yani kama Harmonize amekuwa amemunfollow kwa Sara, kwa hivyo hajamfollow kwa Sara hivi sasa. Ni kama kuna ugomvi ambao timbwili linaendelea hivi sasa, wame unfollowana, na kila mtu ameweza kumunfollow mwenzake, kwa hivyo hakuna anayemfuatilia mwenzake katika Instagram. Hiki ni kithibitisho cha kwanza kabisa kinachoonyesha kwamba huenda hakuna tena mahusiano kati ya Sara na Harmonize, au hata kama yapo basi si mazuri, kwa sababu ndo hivyo kule Instagram wamechekecha, mambo yamekuwa tofauti. Umeona bwana. Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza na wewe, ambapo wewe unaisikiliza story hii, ni kwamba Harmonize tayari yupo katika naweza kusema sekeseke hili la wapenzi la mpenzi wake huyo Sara, ambaye anaonekana kwamba dhahiri ameona kwamba kuna jini mkatakamba ameweza kuingia katika penzi lake. Sasa upande wa pili wa Nicole ana majibu gani? Kupitia akaunti ya Instagram ya Nicole ambayo inafahamika kama Nicole Joy Bell, aliposti picha akiwa mbele ya gari hivi, then akaandika hivi, akaandika namna hii, akasema kwamba number 1, you can't buy man's love. Number 2, akasema be your man's peace, otherwise he will go, or find peace somewhere else, and please refer to Proverbs, akaweka pale 14 na doti doti zile moja, I'm still enjoying bedroom song lyrics in my bedroom, afu akamalizia na emoji za kuonesha dharau. Bwana, tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba anasema kwamba ile namba moja ambayo anasema you can't buy man's love, kwamba hauwezi kununua penzi la mwanaume. Namba mbili, lakini be your man's peace, kwamba uwe ni, yani I may I say ni hatari sana, otherwise he will go. Ina maana kama umtunze mwanaume wako, vinginevyo mwanaume huyo ataondoka. Na akasema kwamba hiyo peace iko somewhere else, yani hiyo amani iko sehemu fulani hivi, and please refer, lakini akasema tafadhali, manake upitie kwenye hiyo Proverbs hiyo 14 nukta 1. Umeona bwana. Ndio mambo ambayo akawa ameandika hivyo. Nicole pia akamalizia kwamba I'm still enjoying Bedroom, ni kwamba bado ana enjoy wimbo huo wa Harmonize Bedroom, lyrics ya huo wimbo, yani yale maneno ya ule wimbo ambayo yameimbwa katika wimbo wa Bedroom katika chumba chake. Umeona bwana. Kwa hivyo hiyo ni posti ambayo Nicole ameweza kuitumia kuweza kujibu kile ambacho kinaendelea hivi sasa, ambapo Sara mpaka hivi sasa anaonekana kama amepanic, anaonekana kwamba amechukizwa na hiki kitendo cha Harmonize kuweza kuonekana yupo karibu sana na mwanadada huyu Nicole ambaye ni video vixen katika video yake ya Bedroom. Kwa hivyo mpaka hivi sasa kumewaka moto huko Instagram. Umeona bwana, mambo yamezidi kuwa ni magumu sana kwa sababu balaa sio kubwa sana, balaa sio la kitoto sana vile vile. Lakini mimi nikukumbushe kitu kimoja, kuna post ambayo aliposti Harmonize siku ya juzi nafikiri, akawa ameandika hivi: nisiwe mnafiki, tabu shuruba nilizopitia kwenye hii ngoma mimi na Mungu wangu ndio tunajua. Wacha tu nijipongeze mwenyewe kwa kuvuka hili daraja, niwaibie siri, mtoto ana makusudi huyu, mbaya zaidi ananukia kama jini, ndoa za ujanani hizi. I made it kibish cause I'm Rastafarian, ila hii shot ya kitandani da. Bwana, hapo alikuwa ameposti picha ambayo inaonekana ile scene ambayo wapo kitandani. Kwa hivyo akawa ameamua kuiandikia hiyo caption. Ni kama alikuwa anazungumza kile ambacho alikipitia katika utengenezaji wa hiyo video kwamba ulikuwa na wakati mgumu sana. Lakini pia Sara alipost hii posti, ali screenshot nadhani ile post ya Harmonize, then akawa ameandika na yeye caption yake, akaandika hivi: nice caption my lovely husband, during this difficult time in my country and in the world, I'm happy also to see this caption. Do there is light time to promotion, to do promotion and light time not cross the line. Umeona bwana, akaonyesha kwamba hana shida yoyote na kile ambacho alikuwa amekiandika Harmonize, na wengi huenda walianza kupata wasiwasi kutoka kwenye hii posti labda ya Harmonize na vitu kama hivyo, lakini Sara hakuonesha kuwa na wasiwasi wowote kutokana na ile posti ambayo Harmonize alikuwa ameiposti. Ndio hiyo caption yake aliyoiweka baada ya kuposta screenshot ya ile posti ya Harmonize ambayo alikuwa ameiposti siku ya juzi, kuweza kuonesha kwamba alipitia wakati mgumu sana wakati anashoot hiyo video na Nicole. Bwana, wewe una maoni gani kwenye hili? Wapo ambao wanasema huenda ikawa ni kiki tu inatengenezwa, lakini inaonekana this shit is real kwa sababu Harmonize wameunfollowiana kule Instagram, maana kuna tatizo ambalo linaendelea baina. Lakini vipi siku tatu zilizopita Sara aliweza ku screenshot ile post ya Harmonize ambayo ilikuwa inaonekana ina utata, lakini yeye akawa ameichukulia easy tu, ameichukulia poa. Mimi na wewe hatufahamu, labda huenda ukawa na maoni mazuri zaidi hapo chini kwenye comment section, unaweza kuandika kitu ili tuweze kujua watu wana mtazamo upi kwenye hili sekeseke la Harmonize na Sara ambalo linaonekana kuendelea sasa hivi na kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kinadhaniwa kwamba Harmonize anachepuka na mwanadada huyu mlimbwende Nicole ambaye ni video vixen kwenye video za wasanii mbalimbali. Na sekeseke limekuwa ni kubwa sana, sekeseke linaendelea ku make headlines kwenye mitandao ya kijamii. Wambea wengi wamekuwa na mitazamo yao tofauti tofauti katika swala hili ambalo linaendelea hivi sasa. Inaonekana Sara kama kapaniki sana, Sara amechukizwa sana na hiki kitendo cha Harmonize kuonekana yupo karibu na Nicole kutokana na hivi videos ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa wale ambao wanasema ni kiki, maybe na wao wana evidence zao, lakini evidence za kwamba kuna uashiria wa hawa watu kuwa karibu tayari zimeanza kuonekana. Lakini mpaka hivi sasa tunaingia mitamboni, Harmonize anaonekana hajajibu chochote kile, hajazungumza lolote lile kuhusu Nicole zaidi ya ile posti ambayo aliposti siku ya juzi ya kuonyesha kwamba alipitia wakati mgumu sana yeye kuweza kushoot hii video ya Bedroom ambayo wamefanya na mwanadada huyo Nicole kama video vixen. Alipitia wakati mgumu sana katika shooting ya hiyo video, na Sara akalipost kuonyesha kwamba ameappreciate kile ambacho mume wake ameweza kukiposti kwamba si sawa, ni vigumu sana kufanya scene kama zile haswa ambapo upo katika mahusiano. Sasa je, ni kweli Sara na Harmonize wapo katika huu ugomvi ama ni kiki tu ya kuendelea kuwaweka watu juu, kuwaweka watu kwenye mainstream, kuwaweka watu kwenye midomo ya Watanzania? Wakati huu tukiwa tunaendelea kupoteza mawazo juu ya janga kubwa ambalo limeweza kuiteka dunia kwa hivi sasa, linainyanyasa dunia kwa hivi sasa, la kirusi cha corona. Bwana, mimi naitwa AJ au RGZ, unaweza kaniita hivyo. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya wewe ni kusubscribe katika hii YouTube channel yetu, ambapo utagusa hilo neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha utagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana notification, utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Bwana, unaachaje kusubscribe katika YouTube channel yetu?